Labda niwape mkatiani vidole.
Siri, siri za uchawi, siri, siri za uchawi, siri za uchawi hasimuliwi jirani, siri za uchawi hazisemwi mtaani.
Kijana, siku za mwezi huwa ni 40. Na leo siku ya 40 ilikuwa imefika. Na umenikuta tu sikuwa na muda ya kupambana. La sivyo ningekufanya kitu kibaya sana. Na sio kila mtu unayemuona wewe basi ukadhani ni binadamu wa kawaida. Chukua hiyo. Alafu ningependa nikuonye. Ni vyema ungeachana na tabia yako ya wizi, kwa kuwa itakusababishia vitu vibaya sana.
Kiputio,
Naam.
kuna kitu nataka nikwambie. Masanyia alikuja nyumbani na kunieleza amekisoma kile kitabu, akagundua zile siri za ule mti. Zile siri zipo kwenye mti, na huo mti upo kwenye msitu wa Mzelezi.
Si Morogoro hiyo? Sawa.
Ulanga.
Kuhusu hilo hakuna shaka.
Kwa sasa unatia huruma sana, lakini nikikumbuka wakati wa Zohari ulinikataa. Sasa nimefanya la kufanya, nimekupata.
Inabidi tupange siku na wakati kwa ajili ya kwenda kuzunguka katika huo msitu wa Mzelezi na kuhakikisha tujue ni mti gani ambao utakuwa umebeba hizo siri na siri zenyewe zitakuwa ni zipi. Lakini ningependa tu kuwakumbusha ama kuwasihi kwamba ili jambo tusije tukalizungumza tena katika hadhara kama hivi, kwa sababu kama wenzetu wengine watalijua hili wanaweza kutuwahi. Kwa hiyo tuwe makini katika hili.
Sawa.
Yaani maana yake huo ni mushtara. Ni mimi tu kuchagua behind au front. Yaani kiufupi ni machezo 10 kwa 12 najilia tu. Ila huu ni mwanzo. Mwisho wake bado hujajulikana.
Inaonekana yule ana manufaa, vile vile anatumika katika kuingiza kipato.
47 ya kichawi. Kwani tusimchukue tutanufaika naye sisi baadaye? Alafu anaonekana amenona.
Mimi naona tungemtafuta wa kwetu ili aje atufae baadaye katika manufaa yetu.
Sawa. Lakini tambua sisi wauni hatufagilii. 47 ya kichawi huwa andafii chochote kile. Cha kufanya tu tunambeba afu tunaishi naye. Yaani poa tu. Si kwetu poa tu.
Unajua leo sikuwa na ratiba kabisa ya kufungua biashara yangu. Leo nilikuwa nafua nyumbani. Aha, niambie sasa umenitia nini?
Afadhali umekuja, kwa sababu mimi hapa mwenzako sielewi kabisa. Ebu naomba unieleze kinaendelea kitu gani?
Unajua ndugu yangu, mambo mengine yamekaa vibaya sana. Lakini sidhani kama wewe una siri nikikwambia hichi kitu. Unajua tunavyofanya biashara, tunafanya biashara kwa shida sana. Lakini kuna watu wenzetu kirahisi tu wanataka kutufanyia mambo ya ajabu. Si unanielewa mpaka hapo? Lakini leo nataka nikwambie kitu, ila uwe na kifua. Sawa?
Ndiyo ninacho.
Inamaanisha uwe na siri. Uko tayari?
Wewe hujanionea taira langu?
We mama vipi wewe? Mimi mlinzi wa taila lako.
Si nimekuta pengine umemuona?
Mimi nimuone mimi mlinzi?
Alafu wewe mtoto wewe, ako kamdomo kako. Nitakuja kukufanya kitu mbaya wewe. Utajishangaa. Alafu niangalie tu, mimi sio mchezo. Mjinga mmoja wewe.
Kwenye biashara yako kuna watu.
Binti, unakumbuka nilikwambia nini? Sasa niliyokuambia ni mazito na anahitaji ujasiri kama nilivyokuambia. Hivyo basi, kama domo lako litaendelea kuwa chujio, kitakachokukuta nadhani sitokuwepo.
Niambie basi.
Siri, siri za uchawi, siri, siri za uchawi, siri za uchawi hasimuliwi jirani, siri za uchawi hazisemwi mtaani.
Mama mtu kamatie.
Be.
Wasikia sasa. Wewe angalia mazingira huko. Ukikuta mazingira hajao tupilia mba. Mimi ndo nataka nikaforce mazingira mengine, sawa?
Sawa.
Okay. Sema nini? Mama mtu unapendeza funge.
Nimependeza baby, si kazi yako.
Umependeza kinyama. Sema fresh, zingatia mwanangu.
Sawa.
Au sio? Mimi ndo na baridi.
Hapo.
Kama kwa nyumbani nakwambia.
Na leo tumeingiliwa na mshangazi. Kitoto cha 2000 kabisa hiki. Na 147 ya kichawi nilivyokuwa na ugwadu. Haya, ni tunuku mtoto wa watu. Unajua sisi hatufagilii. Tushapitaga kwa Mpalange, Sinza, hata Chanika magengeni.
Oya, sikiliza. Nyinyi kama habari saba za kichawi, mimi 50 za kichawi. Sina mengi. Nilichokifuata hapa ni hazina yangu. Nirudishieni hazina yangu. Sitaki maneno mengi hapa.
Sikilizeni waoni wangu. Alivyoingia tu hapa nikajua mshangazi. Lakini nikimwangalia kiundani zaidi, mbona kama tomboy. Huyu anifai. Tulikuwa tu tunakutingisha. Hata hivyo sisi hatuna manufaa naye. Wacha tu tukupe kwa sababu alieleweki. Kifua kipo wapi? Wala miguu ipo wapi? Kwanza nilikuwa namfikiria jinsi ya kumla.
Jamani unaona? Wewe sogea huko wewe.
We dada.
Unamuelewa wewe? Wewe
We dada vipi?
Anautaka wewe. Niachie basi.
Vipi, mbona chiza anakuzoea hivyo?
Simjui. Labda atakuwa anautaka.
Sawa, tuondoke.
Kwa mara ya mwisho mlivyonifuata, niliwaambia umebaki mkono, lakini bado naona hauelewi. Kwa sasa kilichobaki ni kidole. Sasa mimi naona bora tu uende, kwa maana mzigo uliokuwepo hapa nyinyi hauwahusu.
Kijana, kumbuka tulikwambia kuhusu ule mzigo utuletee. Inaonekana sasa hivi unadharau sana. Nimeamua nifuate na wewe mzigo wako upate uchungu kumtafuta. Na ungechelewa kidogo ungekuta mwali sio wako. Na wewe mdomo wako unaonekana unafanana na Mondi. Sijui umezaliwa tumbo moja na kapua kama Msomali.
Oh my. Dogo, acha kuwa mkaidi. Waswahili waga wanakwambia usipoziba ufa, ufa utakuwa na litakuwa tundu na wauni watapita. Niendelee kukusii hapa, ondoka. Huu mzigo ukuhusu.
Maneno yako hayo, ungekuwa mwalimu ungenifundishia mtoto wangu. Tukutane kwenye uwanja wa Mkapa.
Shikamoo.
Kwa hiyo ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Hayo unanitokea wapi na hayo mavazi?
Nimetoka huko.
Mbona ulivyoondoka hapa ukuondoka na mavazi haya? Haya umeyatoa wapi?
Nimenunua.
Kwa hiyo katika kutafuta na kuangalia kaona haya ndio mavazi mazuri ya kunivalia.
Mama mia anayapenda.
Yaani nanijibu kwa ujasiri kabisa, huna hata aibu. Nisikilize. Hayo mavazi kwangu mimi sitaki kuyaona wala kuyasikia. Wewe mwenyewe unajua mimi mzee wa kanisa, mama niliokoka. Leo anakuona mtaani tu mtoto wa mama mlokole ndio amevaa mavazi haya ya ajabu. Nasomekaje mimi?
Sasa wewe si ndio mama wa kanisa? Kwa hiyo kama mama wa kanisa na mimi ndio niwe mtoto wa kanisa.
Nasema hivi, hapa kwangu haya mavazi sitaki kuyaona. Wewe na hao washenzi wenzio wala kushauri kwamba ndio mavazi huko, lakini sio hapa nyumbani kwangu.